Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu ardhi ya Palestine. Dada zangu katika iman, ardhi hii iliyosahaulika ilikuwa na ingali na migogoro mingi sana baina ya Uislamu na ukafiri, baina ya haki na batil, na baina ya tauhid, yani ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hana mshirika, na ibada ya shirk. Dada zangu katika iman, migogoro hii ilikuwa ya kutumia silaha au kujadiliana au kulingania. Na mgogoro wa mwisho ni ule ulioletwa na maandishi ya mkataba, yani agreement ya mwaka 1967, yani 1967. Mkataba huu uliandikwa katika mwaka huo, na mkataba huo ulithibitisha kuwa Palestine ni dola kivyake na mji wake mkuu ni Al-Quds. Dada zangu katika iman, ardhi hii inatajwa sana, lakini haipo kwenye ramani, yani kwenye map, na imesahaulika sana, na hususan si Waislamu ndio, yani sisi Waislamu ndio tumeisahau sana. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na historia kwa ujumla imetupatia sifa tofauti ya ardhi hii. Sifa hizi zimefanya kila taifa, haswa Mayahudi na Umoja wa Nchi za Ulaya, kuigombania taifa hili au kuigombania ardhi hii ya Palestine. Dada zangu katika imani, itikadi ya Muislam juu ya ardhi hii ni kama ifuatayo. Kwanza kabisa, ardhi hii ya Palestine ni ardhi tukufu. Anasema, yani kulingana na itikadi ya Muislamu, ardhi hii ya Palestine ni ardhi tukufu, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Surat Al-Maida aya ya 21, ya qaumi udkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, enyi kaumu yangu, ingieni ardhi iliyotakaswa ambayo amekuandikieni Allah subhanahu wa ta'ala kwenyu, na wala msirudi kugeuka nyuma, yani msirudi, yani kukimbia hapo, mtageuka kuwa wenye kuhasirika, yani wenye kupata hasara. Dada zangu katika imani, kulingana na aya hii, swali langu ni je, hii aya imewapatia Mayahudi urithi wa moja kwa moja kwenye ardhi ya Palestina? Pili, je, huu ni urithi wa majukumu au wa dhulma au wa umwagikaji damu? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala yafuatayo kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam katika Suratul Baqara aya ya 124, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Na pindi alipojaribiwa Ibrahim na Rabu wake kwa amri nyingi, naye akazitimiza, akasema hakika mimi na kufanya uwe imamu kwa watu. Ibrahim akasema na katika kizazi changu. Allah subhanahu wa ta'ala akasema haiwafikii ahadi yangu madhalim. Dada zangu katika imani, kuna dhulma gani kuliko ya Mayahudi wanavyowafanyia ndugu zetu Palestina, hususan yani tukiangalia yaliyotokea kuanzia mwaka wa 2002 mpaka wakati wetu huu wa sasa. Dada zangu katika imani, jambo la pili ni kwamba kulingana na itikadi ya Muislamu, Palestine ni ardhi iliyobarikiwa. Dada zangu katika imani, ardhi hii imebarikiwa kiroho na kirutba, na ni jambo hilo ndilo lililowafanya yani watu hususan Mayahudi na Umoja wa Nchi za Ulaya kuigombania. Agano la Kale, yani katika vitabu vyao, katika yani Biblia zao, Biblia yao hao Wakristo, Biblia ya kale ndio hiyo Agano ya Kale, yani inahadithia ya kuwa ardhi hii ilibubujika asali na maziwa, na haya yanathibitika katika kitabu chao cha Agano la Kale. Hawa Wakristo, kitabu chao cha Agano la Kale, kitabu cha Hesabu, sura ya 13 ukurasa wa 27, yamethibitika haya kuwa yani kitabu hiki cha Hesabu sura ya 13 ukurasa wa 27 ya vitabu vyao hawa Wakristo inahadithia ya kuwa ardhi hii ya Palestine ilibubujika asali na maziwa. Na katika kitabu cha Hesabu kadhalika, katika hivyo hivyo vitabu vyao Wakristo, katika kitabu cha Hesabu sura ya 13 kadhalika inaeleza kuwa majasusi wa Nabii Musa alayhi salam walipata humo matunda ya rumani, wakapata humo matunda ya tin, wakapata humo matunda ya mizeituni ambayo yalikuwa yani makubwa, na kila tunda kubebwa na watu wawili. Waliyapata wapi? Waliyapata Masjid al-Aqsa. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran sura Al-Isra aya ya kwanza, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ila al-masjidi al-aqsa alladhi barakna hawlahu, mpaka al-Masjid al-Aqsa ambayo tumevibariki vilivyoko pembezoni mwake. Dada zangu katika imani, lakini ardhi yote ya Palestine imebarikiwa, si tu Masjid al-Aqsa, ardhi yote ya Palestine imebarikiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat Al-Anbiya aya ya 71, wanajainahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lilalamin, na tukamwokoa na Lut kuelekea ardhi ambayo tumeibariki humo kwa walimwengu. Dada zangu katika imani, kadhalika kulingana na itikadi ya Muislamu, Palestine, itikadi ya tatu ya Muislamu kuhusu Palestine kwamba Palestine ilikuwa ni ardhi ya mitume, Mwenyezi Mungu awe radhi nao. Dada zangu katika imani, katika ardhi hii mitume tofauti, ima walihama au walizaliwa na kuishi utotoni mwao, au walifanya da'wa na kuzikwa katika sehemu hii, au walizuru japokuwa kwa muda mfupi. Miongoni mwao ni manabii kama vile Ibrahimu alayhi salam, Ismail alayhi salam, Ishaq alayhi salam, Yaqub alayhi salam, Lut alayhi salam, Daud alayhi salam, Suleiman alayhi salam, Zakaria alayhi salam, Yahya alayhi salam, Isa alayhi salam na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada zangu katika imani, kulingana na itikadi ya Muislamu kuhusu ardhi hii ya Palestine ni kwamba Palestine, hii itikadi ni itikadi ya nne, ni kwamba Palestine ilikuwa ni ardhi ya wahi. Dada zangu katika imani, wahi ndio ulikuwa na mpaka sasa unajenga ustaarabu na utamaduni za watu tofauti tofauti. Miongoni mwa vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi hii ya Palestine ni suhuf za Nabii Ibrahim alayhi salam, Zabur ya Nabii Daud alayhi salam, Injil ya Nabii Isa alayhi salam, na pia baadhi ya aya katika sura Az-Zukhruf katika Quran. Dada zangu katika iman, itikadi ya tano ya Muislamu kuhusu ardhi hii ya Palestine ni kwamba Palestine ilikuwa ardhi ya Isra wal Miraj. Dada zangu katika imani, hii ni safari ya usiku aliyopelekwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isra ni safari ya kutoka msikiti mtukufu wa Makka mpaka Baitul Maqdis, Palestine. Miraj ni ngazi ya kutoka Baitul Maqdis, yani Palestine, mpaka wingu wa saba. Matokeo mazuri kabisa ya safari hii, dada zangu katika iman, ilikuwa ni kufaradhiwa umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala tano mchana na usiku. Dada zangu katika iman, swala tano hii ilifaradhishwa kwa umma wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swala ya kwanza ya jamaa kadhalika, dada zangu katika iman, ilifanyika katika msikiti mtukufu wa Aqsa, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaswalisha mitume wote alayhim salam. Yaqulu fadilatu Sheikh Atiya Swaqri rahimahullah ta'ala, thabata fi sahihi Muslim min tariqi Thabit an al-Bannani an Anas anna nabiy sallallahu alayhi wasallam salla laylatul Isra bi Baitil Maqdis rak'atayn kama thabata annahu salla bil anbiya imaman. Yani Sheikh Atiya Saqr Allah amrehemu anasema imethibiti katika Sahih Muslim kupitia kwa Thabit al-Bunnan kutoka kwa Anas kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali rakaa mbili katika safari ya usiku wa usiku huo wa Isra wal Miraj, aliswali yani katika Baitul Maqdis, na ikathibitika vile vile kwamba aliwaongoza mitume katika swala akiwa nani? Akiwa imam. Na hii dada zangu katika imani inatukumbusha kila tunaposwali mahusiano yetu ya karibu sana na ardhi hii ya Palestine. Jambo la sita au itikadi ya sita ya Muislamu kuhusu ardhi hii ya Palestine ni kwamba Palestine ni ardhi ya msikiti wa Aqsa. Dada zangu katika imani, msikiti huu ulikuwa kibla ya kwanza kwa Waislamu kwa miezi 16 au 18 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake kuhamia Madina, walikuwa wakielekeza nyuso zao kwa upande wa Baitul Maqdis Palestine, mpaka Allah, msikiti wa Baitul Maqdis, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokibadilisha kwa kuteremsha aya ya 144 na aya ya 150 ndani ya Suratul Baqara. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Baqara aya ya 144, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha Fawalli wajhaka shatra almasjidi alharam wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wa inna alladhina utul kitaba laya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim wama Allahu bighafilin amma ya'malun. Kwa yakini tukiona unavyogeuza geuza uso wako mbinguni, basi tutakugeuza kwenye kibla ukipendacho. Basi geuza uso wako upande wa msikiti mtakatifu Al-Kaaba, na popote mnapokuwa zielekezeni nyuso zenyu kuliko msikiti huo. Na hakika na wale waliopewa kitabu wanajua kwamba hiyo yani ni haki itokayo kwa Mola wao, na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na yale wanayoyatenda. Na dada zangu katika imani, na pia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo hiyo Suratul Baqara aya ya 150, yani kuhusu ardhi ya msikiti wa Aqsa, anasema wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra al-masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu lialla yakuna linnasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum fala takhshawhum wakhshawni waliutimma ni'mati alaykum wala'allakum tahtadun. Na popote uendapo geuza uso wako kwenye msikiti mtakatifu, na popote mlipo geuzeni nyuso zenyu upande uliko msikiti huo, ili watu wasiwe na hoja juu yenu, isipokuwa wale waliodhulumu nafsi zao miongoni mwao. Hao watafuta lolote tu la kukutukaneni. Msiwaogope, niogopeni mimi, na nikutimizieni neema zangu na muongoke. Dada zangu katika imani, msikiti huu ni watatu. Msikiti huu Masjid al-Aqsa ulioko Palestine ni msikiti wa tatu kwa utukufu baada ya msikiti mtukufu wa Makka na Madina. Swala moja katika msikiti huu ina thawabu mara 500 kuliko misikiti mingine ila msikiti wa Makka na Madina. Dada zangu katika iman, haya yamepokewa na At-Tabarani. Dada zangu katika imani, kwa hivyo kila Muislamu ulimwenguni ana hamu sana ya kwenda kuzuru na kuswali ndani yake ili apate thawabu mara 500. Lakini je, tunaujua msikiti huu ni upi? Wengi wetu tunaujua ule msikiti ambao unachapishwa katika magazeti na majarida, kuonyeshwa katika televisheni au TV, kuweko kwenye makalenda, picha zinazotundikwa majumbani na kadhalika. Dada zangu katika imani, huu msikiti Masjidul Aqsa una sifa yake ya kipekee na unajulikana kwa kuwa na kuba yenye rangi ya njano au ya dhahabu. Lakini dada zangu katika imani, Masjidul Aqsa ni eneo lote ambalo lipo katika kuta nne, ikiwemo Masjid Qubbatu Sakhra, msikiti wa Quba au Quba ya Jabali au Dome of the Rock. Na Masjidul Aqsa huu ulijengwa baada ya ule Qubbatu Sakhra, yani Masjidul Marwan. Miti ambayo imo ndani na shule na kuta zenyewe, sehemu hii yote dada zangu katika imani ni tukufu na ndio msikiti wa Aqsa bila ya tofauti yoyote baina ya wanavyuoni wote wa Kiislamu. Dada zangu katika imani, itikadi ya sita kuhusu ardhi hii ya Palestine kwa Muislamu ni kwamba Palestine ni ardhi ya jihad, ni ardhi ya vita vya mwisho, ni ardhi ya ribat, yani vita vitakavyopiganwa baina ya Waislamu na Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza Kiyama hakitofika mpaka Waislamu wapigane na Mayahudi. Mayahudi watakuwa wanauliwa na kuwafanya wajifiche nyuma ya miti na mawe ambayo itasema, e Muislamu, e mja wa Allah, njoo nyuma yangu, yupo Yahudi umuue. Na haya dada zangu katika iman yameripotiwa au yamepokewa na Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Mwisho kabisa dada zangu katika imani, hakika ndugu zetu wa Palestine wanauliwa kila sana dakika. Ili tuwasaidie katika ardhi hii yetu ya Masjid al-Aqsa, kwanza kabisa dada zangu katika imani, tuzidishe ibada kwa wingi na kuwaombea dua hata baada ya kujiombea sisi wenyewe na familia zetu. Pili, dada zangu katika imani, tususie bidhaa za Israel na bidhaa za mashoga yao au wale ambao kwamba ni rafiki zao kama Marekani. Na bidhaa zenyewe za Israel kwanza ni kampuni ya Coca-Cola na duka za Kentucky na rangi ya kiwi, hizi zote na mengineo zote nafikiri kila mmoja anazijua hizi bidhaa za Israel. Tuzisusie kama Waislamu kwa ajili ya ndugu zetu wa Palestine. Na tukumbuke dada zangu katika imani, ni jihad pekee inayoweza kuikomboa ardhi hii tukufu ya Palestine. Shukran jazila wa barakallahu fikum.